Sasa huyo mtoto anakuja usiku wa manane kwa kitanda yangu, anakuja anaanza kuninyonya huku chini.
We?
Sasa wakati alikuwa ananinyonya huku chini, mimi nashindwa kuamka, ni huyo kijana. Na sasa ameshakuwa mzee, lakini mimi nikiakisha bulb ya huko ninaona tena ni mtoto, lakini anaendelea kunyonya huku chini.
Mm.
Mimi nilikaanga tu na hiyo nione ni nini hiyo yenye niwa naipatia kila siku.
Mm.
Ndio sasa nikapika na nikaiweka bila kupoesha. Wakati nilifanya hivyo, nikitaka kujua na nini hiyo yenye inakulaga, niliona nyoka ilikuwa kubwa.
Mm.
Nyoka wakati ilikuja, kumbe ule mwanaume alijua. Wakati alijua, akakuja paka huko kwa nyumba, akaniambia umefanya aje, umefanya aje? Nikamwambia mimi nilisahau. Alikuta kimchongo na akakuta hii kimchongo aka kadude kwa mwanaume, hii kasusu ya wanaume ni kipicha kiko hapo, lakini aka kasusu kanafanya fanya hivi.
Mm. Mm. Ah.
Mtoto si akapiga nduru, kupiga nduru akashindwa ile ni nini.
Mhm.
Wakati sasa alipiga nduru, mimi nilikuwaga nje.
Mhm.
Shosho ndiye alikuwa wa kwanza kufungua kukuja kusijira kwa jirani.
Mhm.
Sasa usiku wa manane pusi ile ikageuka ikakuwa ule shosho mwenye tulikuwa tunafanyia kazi.
Au.
Sasa wakati ile pusi iligeuka, wacha itupige, wacha itupige, inatupiga mimi na first born, tunapiga nduru tunapiga nduru, tunapiga nduru.
Mm. Sahii ni ule nyanya sasa.
Majirani maneiba wakikuja wanatuuliza ni nini, tunawaambia muone venye tunachapwa.
Mm. Habari yako?
Mzuri sana.
Karibu sana kwa show. Mi naitwa Mercy. Huwa naweza kusikiza stori za watu, nisikie maisha yao, maana siku hizi watu wanapitia hali ngumu, na through kusema stori yako inaweza fungua mtu macho. So kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, utuambie we ni nani.
Mi naitwa Florence Nyambura kutoka side za Mai Mahiu.
Mhm. Mhm.
Ndiko nilikuta nimezaliwa na mama yangu.
Mhm.
Mama yangu alinizaa nikiwa mtoto wao wa pili.
Mhm.
Mama yangu alikuwa mtu wa kurenti nyumba.
Mhm.
Mama yangu walinisomesha na vibarua ya kulima, na ilifikaka pahali my mom kuenda hivyo vibarua, my dad akafika pahali akapass.
Mhm.
My dad venye alipass, maisha ilikuwa ngumu.
Mhm.
My mom walinisomesha mpaka darasa la saba.
Mhm.
Wakati nilifika darasa la saba, maisha ikakuwa ngumu, nikaambia mom mimi sitaendelea kusoma tena, ndio niweze kumsaidia.
Mhm.
My mom walikubali. Sasa tulikuwa tunaenda kibarua na my mom, tunafanya ndio tuweze kusomesha wale wengine na kustruggle na chakula, kulipa rent.
Mhm.
Ilifikaga mahali nikafikisha miaka 19, nikaambia mam mimi naweza tamani kuenda Saudi Arabia. Sasa wakati my mom nilimwambia hivyo, alisema
Mm. Ulikuwa umejaribu kazi ingine kabla uende?
nilikuwa nafanya kazi za vibarua, kulima, kuenda shamba, kuvulia watu manguo.
Mhm. Mhm.
Na before nifikishe miaka 19 nikakutanaga na kijana akanitongoza. Na sasa kuna venye maisha ilikuwa ngumu, niliolekanga nikiwa na miaka 15.
Mhm.
Wakati nilioleka sikukaa, nilikaa miezi 7 nikapata mimba na nikajifungua mtoto wa kwanza, na ndoa yetu ilikuwa mzuri sana.
Mhm. Mhm.
Wakati nilibeba mimba ya mtoto wa pili, maisha ilikuwa huyo mwanaume akaanza kufuta bangi, kukunywa pombe, kufuta sigara, anajidunga mpaka mashindano ya kulevya.
Mhm.
Ilifikaga pahali akaanzaga kunipiga nikiwa na mimba, mimba ya mtoto wa pili ikatoka, nikaona maisha ni ngumu, nikarudi nyumbani.
Mhm.
Wakati nilirudi nyumbani, maisha ikakuwa tena ngumu nyumbani, kijana akakuja akajiongea, akanikujia.
Mhm.
Wakati alinikujia juu kwetu kulikuwa na shida, mimi sikuogopa, nikarudi kwake.
Mhm.
Wakati nilirudi kwake, tabia yake, tulikaa na yeye miezi 3, tabia tena ya kwanza kunipiga ikarudi.
Mhm.
Akakuwa ananipiga ananipiga mpaka Mgongo nikapataka paka maalama juu alikuwa ananipiga paka na panga. Ilifika pahali nikaona hapana, hii maisha imekuwa ngumu kuliko tena nikae hivyo tena nipigwe tena mtoto wangu tena atoke akiwa kwa tumbo. Nikaona tena maisha ni ngumu, nikabidi tena kurudi kwa mama yangu. Wakati nilirudi kwa mama yangu, nililea ile mimba na nikakuja nikajifungua mtoto. Wakati nilijifungua mtoto ndio nilipata mama mmoja akaniambia anastahilio, akaniongeresha akaniambia kama anaweza enda Saudi. Nikamwambia naweza furahi sana. Akaniambia hakuna shida, hata nigharamikia kila kitu. Na ndio ilifika pahali akanipeleka Saudi Arabia. Akanipeleka, akanichukulia passport, nikaenda shule Nairobi, nikasoma wiki 2, nikagojea mpaka visa itoke, ndio sasa mimi Kuna shule inaendagwa wiki 2 ndio ufunzwe Saudi Arabia, ukienda utakaa aje nao.
Kuna shule inaendangwa.
Sasa ndio nilikaa, nikakuja, nikaendelea kukaa juu nilikaa before nini kuje. Ndio nini yao visa itoke ndio ya kuenda ng'ambo. Huyo mama aliniambia visa, ni wakati nilikaa miezi 2 nikapigiwa simu. Sasa mtoto wangu wa pili alikuwa saa hiyo na miezi 8. Ndio nikaambiwa visa yangu imeshatoka.
Yeah.
Ikabidi sasa nikaenda Nairobi. Kwenda Nairobi nikakuta huyo mama. Huyo mama akaniambia sasa wewe unastahili utoke hapa kesho na ndege ya saa 1:30 ya asubuhi. Sasa mimi nilifurahi sana na nikasema nimeenda kuanza maisha mapya, nitengenezee mamangu jina na nimtoe hali ya umaskini. Ilifikaga sasa wakati asubuhi kulipambazuka, nikaenda Nairobi. Hapo ndio ilikuwanga mara yangu ya kwanza kuenda Nairobi na kuona Uhuru Park kwenye inakuanga. Sasa tuko pale hivyo tunajiandaa kugojea ndege, ndio sasa tuanze safari yetu. Sikuwa mimi peke yangu, tulikuwa wasichana wengi. Ndio sasa tukapandaga, nikapigiaga mama yangu simu juu sikuwa na simu hii kubwa, nikapigia mama yangu before nitoke Kenya, nikampigia nikamwambia, mam, safari yangu imeanza, nyinyi mubaki salama na unilindie watoto. My mom alifurahi sana na mimi pia, hata mimi nilifurahi, lakini tukafika Saudi Arabia. Mimi wakati tulifika Saudi Arabia tulipelekwa kwa ofisi moja, tulikuta wasichana wengi sana. Wakati tulifika huko tulipatana wasichana, tukakaa huko siku 3, ndio bosi wangu sasa akanikujia. Wakati alinikujia niliona ni mama ako na heshima na ni mama mwenye ako na upendo. Ndio alikuja paka na watoto wake. Sasa sisi tuliingia kwa mimi niliingia kwa gari na kusafirishwa paka kwa hiyo nyumba. Ilifikaka sasa pahali watoto walikuwa wanakula chakula ya huko wakiwa kwa gari, hata hakuna mwenye alinipea. Sasa sisi tukafika huko, hata hakuna kupumzika, tukaambiwa, nikaoga na akaniambia niingie bafu na nianze kazi. Mimi sasa sikuwa najua kupika chakula ya huko. Sasa mimi nilianza kazi kufanya usafi kwa hiyo nyumba, kukakuwa usiku tukalala. Wakati tulilala asubuhi yake nikaamka. Kuamka sijui kupanga chakula ama kupika chai yao wanapikaga aje. Lazima sasa wangenifunza. Ilifikaga pahali sasa huyo mama akaniambia hii chakula inapikwa hivi na hii nayo inapikwa hivi. Sasa huyo mama akaniambia unaona, akaanza kunionyesha watoto wenye alikuwa nao na kuna mmoja alikuwa ameacha kwa nyumba. Sasa huyo mama akaniambia huyu mtoto mwenye sasa alikuwa ameacha kwa nyumba, akaniambia huyu mtoto unastahili umtunze na umpende. Na huyu mtoto usiai mugonga. Nikamwambia hakuna shida. Mimi nilifanya kazi kibarua yangu na nikafanya. Sasa wakati nilielekea kumaliza mwezi nikaombaga simu ni angalau nipigie mamangu niwajulie hali. Mamangu nilimpigia simu na nikaongea na yeye. Sasa wakati mwezi ya kwanza ilifika sasa nimeanza mwezi wangu wa pili, huyu mtoto mwenye niliambiwa ati nisikuwe na umpiga, kumbe mchana mimi nilikuwa naona ni mtoto, lakini usiku alikuwa mwanaume. Sasa huyu mtoto
Mwanaume mtu mkubwa.
Alikuwa mtoto. Wewe mchana unaona ni usiku, mchana unaona ni mtoto, lakini usiku ni mwanaume. Sasa huyo mtoto anakuja usiku wa manane kwa kitanda yangu, anakuja anaanza kuninyonya huku chini.
We?
Sasa wakati alikuwa ananinyonya huku chini, Mimi nashindwa kuamka ni huyo kijana, na sasa ameshakuwa mzee, lakini mimi nikiakisha bulb ya huko ninaona tena ni mtoto, lakini anaendelea kunyonya huku chini. Mimi nilikaanga tu na hiyo hali. Huyo mama nikamwambiaga, nikamuuliza kwa nini huyu mtoto wako usiku anageuka kuwa mwanaume? Akaniambia hapana, labda ni mimi naona zangu. Mimi nilikaa nikakaa huko miezi 3, huyo mtoto tu akifanya akininyonyaga huku chini kila usiku, kila usiku, kila usiku.
Kila usiku. Mhm.
Ndio sasa huyo mama, mimi nikaona maisha ya huku imekuwa ngumu, beta tu tena nitoroke nirudi pale kwa ofisi.
Mm.
Lakini mshahara wangu alikuwa ananipatia na ninatumia mama yangu yote.
Mhm.
Juu hali yenye ilikuwa mama yangu alikuwa nayo, nilikuwa nategemea maimamu atakuja kufanya kazi na atakuja angalau anunue pahali na ajenge na akae maisha mazuri.
Mhm.
Sasa nilikuwa nampatia pesa yote, namtumia pesa yote maimamu. Sasa mimi nilitokanga nikarukaga fence. Hata mimi mwenyewe hata wa leo hii nashindago nilipataga hiyo ujasiri wapi, nikatoka. Kutoka nikarudi kwa ofisi, kurudi kwa ofisi nikapigiaga agent mwenye alinipelekaga huko. Sasa ndiye akanipatia na akaniambia nisubiri kidogo, kuna mtu atakuja kunichukua. Sasa nikaendaga huko kwa ofisi nikakaa miezi 2 kama sijapata kazi.
Mm.
Ndio tena nikapata nyumba, sasa nyumba ya pili. Nyumba ya pili nilifanyaga mpaka miezi 6. Miezi 6 wakati nilienda huko niliambiwa hii nyumba ilikuwaga na rumu 22. Nikaambiwa
Rumu 22.
hii nyumba niwe naosha na kila siku napanguza na kunang'ara.
Mm.
Halafu tena kulikuwaga guka alikuwaga huko. Guka alikuwaga mzee kabisa.
Mhm.
Huyo guka umupee chakula kama mtoto, umtoe pampers, umuoshe, umvalishe kuanzia nguo zake zote ni za kuvalishwa.
Mm.
Huyo guka akiona watoto wake wanakuja ama masaa ya watoto wake imefika, anaanza kulia ati mimi sikumpea chakula na nilikuwa nampiga.
Mhm.
Sasa mimi nilifinyilia hiyo mateso mpaka pahali ilifika mpaka nikaanza kupigwa na huyo mama wa huko.
Mm.
Sasa huyu guka siku moja akajifanya wakati aliona watoto wake akajitoaga kwa wheelchair akaanguka chini. Kuanguka chini mimi sikujua. Sasa watoto wake wakafikiria ni kama ni mimi nimerusha baba yao chini.
Mhm.
Wakakujaga wakanipiga vita ilikuwaga kubwa sana mpaka na kuwaga na alama kwa hapa hivi kwa mguu venye wote walikuwaga wamenipiga mpaka alama ya kisu inakuwaga kwa mguu.
Mhm.
Sasa huyo guka au baba watoto wake wakamchukua wakamrudisha kwa wheelchair wakampeleka kwa kitanda. Kumpeleka kwa kitanda, mimi juu hiyo siku nilikuwa nimechapwa na bado tu ninateswa. Mimi niling'ang'ana kukaa kwa hiyo nyumba. Sasa siku moja mumama alisemaga ameenda kwao, kulikuwaga na hii Ramadhani hii yao.
Mhm. Mhm.
Mumama akaendaga kwao akabaki mzee na vijana wao. Sasa huyo mzee akaniambia kuja na huku usiku, usiku. Nikamuuliza nakuja na huko kufanya nini? Akaniambia mimi niende huko. Sasa wakati nilienda huko, huyo mwanaume alitoa nguo zote na akanirape, na hakunirepu na mbele, alinitumia na nyuma.
Uwe.
Sasa wakati alilala na mimi na nyuma, kumbe kulikuwa na CCTV na wazazi wao mzee alikuwa anajua na hakupendua hiyo CCTV.
Mm.
Sasa wakati watoto wake walikuja waliona hizo picha yote yenye baba yao alikuwa ananifanyia.
Mm.
Tena nikaambiwa ni mimi nilitongoza huyo mwanaume. Vita ikaanzia hapo tena nikachapwa. Sasa ndio nilimalizaga huko miezi 6. Wakati nilikaga fikishaga miezi 6, huyo mama wa huko nikaona hapana, mimi huku nitakuja kukufia huku.
Mm.
Akaniambia ati unasema utakuja kukufia huku, unapita upite uende wapi?
Mhm.
Haya, sasa ndio nikamwambiaga huyo mama wa huko, nipatie mshahara yangu juu tangu niingie kwa hii nyumba yako sijai ongea na mama yangu na sijai pigia hata mama yangu simu na sijai hata mtumia hata shilingi, na huku mimi nilikuja kutafuta.
Mm.
Huyo mama aliniambia hakuna pesa yenye atanipatia hata shilingi, na mimi nilifinyilia juu huko singeweza kuruka fence ama kufanya chochote.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa mimi nilitaimugu siku moja wakati wana travel mpaka na watoto wao, familia yao yote, mimi nikaingia kwa boot. Wakati walienda kusimamisha gari, mimi nikafunguaga hiyo boot na nikatoka tena nikarudi huko hostel huko kwa nini huko ofisi ya huko Saudi.
Mm.
Sasa mimi nikakaa tena nikapigia huyu agent mwenye alinipelekanga, akaniambia aje, huwezi kuwa ati nyumba ya kwanza imekushinda na ya pili imekushinda, hii ya tatu ikikushinda nitajua ni wewe uko na shida, ujue venye utarudi Kenya.
Nyumba ya pili. Mhm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Sasa ndio sasa nilikaa sasa huko hivyo kwa ofisi yao, nikakaa miezi kama 3 bila kazi.
Unafanya nini?
Tuko huko kwa ofisi tunakuwaga, wasichana wanakuwaga huko wengi, wenye wamekataliliwa kwa manyumba, wenye wamepotea, tunakuwaga huko tunalala chini.
Mm. Mm.
Sasa ndio tena nikatumanishiwa mama huyo, hakukuwaga mama, alikuwaga mwanaume. Tena huyo mwanaume akanikujiaga, nikaenda na yeye.
Mhm.
Kuenda na yeye sasa, huyo mwanaume akaniambia, hii kazi yenye nimekupea kwa hii nyumba ni usafi, lakini kwa ile room kila siku huwa unapika, sijui ilikuwa inaitwa aje, niwe naweka hapo chini, kuna mtu atakuwa anakujia na nisiaiangalia nani atakuwa anakujia.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Mimi sasa nilikuwa nafanya huko. Sasa siku moja nikasemaga aje, na hii kitu yenye niwa napikia kila siku, si uwache leo niipatie kitu moto nione ni nini hiyo yenye niwa naipatia kila siku.
Mhm.
Ndio sasa nikapika na nikaiweka bila kupoesha. Wakati nilifanya hivyo, nikitaka kujua na nini hiyo yenye inakulaga, niliona nyoka ilikuwa kubwa. Nyoka wakati ilikuja, kumbe ule mwanaume alijua. Wakati alijua, akakuja paka huko kwa nyumba, akaniambia umefanya aje, umefanya aje? Nikamwambia mimi nilisahau. Akaniambia kwa
Ilikuwa ilitoka juu hujapoesha chakula.
juu imekula kitu moto.
Mm.
Sasa nikaambiwa kuanzia leo na kuendelea ndio nikupatia adhabu, huyu ndio utakuwa unalala na yeye kila siku. Nikamuuliza huyo bosi aje, na sitapata mimba?
Mhm.
Ati hii iwezi kukupea mimba hii, hata kama itakuwa inakupatia mimba, wewe utajiona kama uko na mimba, atakuwa tu anakuweka na hiyo mimba inatoka.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi juu sikuwa na otherwise, mimi niliendelea kufanya huko kazi na nikawa natumiwa tu na nyoka kila siku kila siku kila siku usiku.
Mhm. Mhm.
Tena nikasema hapana, hii mateso nayo imezidi, lakini huyu nyumba ya tatu alikuwa ananilipa pesa.
Mhm.
Sasa siku moja nikasema hebu sasa, nikamuombaga simu nikamwambia nataka kuongea na familia yangu juu mimi ni mtu ako na familia yake na niko paka na watoto. Akaniambia "Shika simu, pigia mama yako."
Mhm.
Nikapigia mama yangu. Mama yangu nikamwambia mimi mamu, huku maisha yenye imenikalia mimi hata sijui kama nitakurudi Kenya nikiwa mzima.
Mm.
Mama akaniambia aje, kwa nini wewe endelea kufanya kazi.
Mhm.
Nikamuuliza mama, sasa unaniambia nifanye kazi, wewe pesa yenye ni wanakutumia huwa unafanya nini?
Mm.
Mama akaniambia ati huwa anajijenga. Haya, mimi nikaamini. Sasa mimi wakati mama aliniambia huwa anajijenga, bado tu pesa nikaanza kumtumiaga zote.
Mm.
Sasa mimi ilifikaga pahali nikafikisha huko mwaka na mwezi moja.
Kwenye unalala na nyoka.
Mwaka na mwezi moja.
Mhm.
Ndio sasa nikasema hiyo mwaka labda madhe ameshajijenga. Sasa nikaanzaga fujo, nikasema hapana, mimi nimechoka kutumiago na nyoka kila siku.
Mm.
Sasa huyu mzee akaniambia umechoka, unataka sasa uende wapi? Nikamwambia mi nataka kurudi kwetu Kenya. Akaniambia hakuna Kenya yenye unarudi.
Wow.
Haya, mimi niliwachanaga na yeye. Sasa wakati niliwachana na yeye, mi nilishindagwo na huku nitatoka aje? Juu huyu mzee akitoka geti anafunga na akifanya nini ananiambia niangalie hiyo buti yake kama ni safi, nitafanya aje?
Mm. Mhm.
Haya, mimi nikawachana na yeye.
Ulikuwanga unabaki na nani kwa nyumba?
Sasa hiyo nyumba yake ilikuwanga yeye na nyoka wake peke yake na mimi.
Mm. Ooh. Mhm.
Hatukuwaga na watu wengi lakini ma CCTV ilikuwaga. Sasa mimi ilifikaga pahali nikasema hapana, mimi lazima nitoke kwa hii nyumba.
Mhm. Mm.
Lakini kutoka nilishindwa nitatoka aje. Sasa siku moja nikajifanyaga niko mgonjwa. Nikajifanya niko mgonjwa kabisa kabisa. Sasa nilikuwa nakula chumvi, naanza kutabika.
Mhm.
Akaona kweli niko mgonjwa, si akanipelekaga hosi.
Mhm.
Kunipeleka hosi akaanza, nikaenda huyo mzee akanipatiaga tupini kila huyo daktari.
Mhm.
Nikaambia huyu bosi yangu mimi sitaenda, wacha nilale huku. Wakati sasa huyo bosi alisema wacha akaekae hapa masaa 2, hapo ndipo nilionea nafasi ya kupotea na nikarudi kwa ofisi.
Mhm. Mhm.
Na nikasema sasa nitakaa hapa mpaka wakati mimi nitapata nafasi ya kurudi Kenya.
Mhm.
Mimi ndivyo nilifanyaga. Wakati nilikaa kabisa, nikasema hapana, mimi nastahili sasa niende Kenya.
Mhm.
Nikasema hao wasichana wengine wakaniambia sisi tumekaa huku sana na hatujaienda. Mi nikawaambia mtaona venye nitafanya. Sasa kuna ndege ilikuwa inapokea mzigo, nikajirushaga huko, nikakujaga nikarushwa hapa hivi airport. Kurushwa hapa airport na sina hata 10 hata shilingi. Ni kuanzia maisha ya kuomba matransit lift mpaka huko Mai Mahiu.
Mhm.
Kufika huko nyumbani, my mom sasa story sasa ilianzia hapa.
Mhm.
My mom kumbe pesa yenye niwa yote namtumia, hakuna kitu yenye huwa anafanya.
Mhm.
Ni kukula tu raha, kukula tu raha, kukula raha.
Oh. Mhm.
My mom hata watoto wangu hawasomagi.
Mhm.
Watoto wangu hawakuwa hata una viatu. Sasa mimi nilitokea tu mamu hivi pa ghafla.
Mhm.
Sasa ndio nikasemaga aje, mam, kama wewe ni mama yangu na umenifanyia hivi, nani mwingine wa kutegemea hii Kenya?
Mhm.
My mamu akaniambia hivi maisha ndivyo tunakaaga. Mimi nikakaaga huko ni tena, unaona nimerudi tena maisha ya kustruggle.
Ehe.
Nikakutana baba yao watoto tena akakujaga akaniambia ulikuwa umeenda miaka 2, hata kama hujamaliza miaka 2
Mm.
ulikuwa umeenda Saudi, iko wapi pesa yenye umeleta? Sasa mwanaume akaanzaga kuniandama, anafikiria mimi niko na pesa.
Mhm.
Sasa mwanaume akaniambia sasa unastahili turudi nyumbani. Mimi nikamwambia kama unanirudisha kwako juu niko na pesa, mimi saa hii sina pesa.
Mm. Mhm.
Sasa ndio huyo mwanaume akaniambia ati wewe rudi tujenge familia.
Mm.
Sasa ndio mimi tena ndio huyo, kuliko nikaa na huyu mama na saa hii amekuwa mtu wa kulewa, anakula paka miguka, heri tena nirudi kwa huyu mwanaume.
Mhm. Mm.
Tena nikarudi kwa huyo mwanaume, nikakuja nikajifungua mtoto wa tatu.
Haya, umeanza tena kuongeza. Mhm.
Mwanaume sasa akaanza kunionyesha mapenzi, anafikiria tu pesa niko nayo, maybe labda nimeficha kwa bank, sitaki kumwambia.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikakuja nikajifungua mtoto wa tatu sasa. Tukakaa, tukakaa, tukakaa. Hata kabla huyo mtoto wa tatu hajafikisha miezi 8 tena nikapatikana niko na mimba ingine. Wakati nilipatikana niko na mimba ingine, mwanaume tena na hapo ndipo akaona ai, na ni kama ni ukweli huyu mtu hana pesa.
Mhm.
Vita tena ikaanza, vita ikaanza. Sasa ndio sasa kukakujaga ile nini ya hii venye maji ilikujaga ikabeba watu. Venye mvua ilikujaga huko Mai Mahiu ikabeba watu na ikaua familia mingi sana.
Mm.
Hapo hapo sasa ndipo maimamu walibebeagwa na hiyo maji. Yaani walibebagwa kama familia yetu yote juu mpaka my aunt, my uncle walikuwaga huko.
Ui. Mhm.
Mpaka nyanya yangu walikuwaga bado huko.
Mhm.
Sasa ndio sasa wakakuja wakachoto tena na maji wote. Sasa machozi tena ikaanza hapo.
Mhm.
Sasa watu mimi maimamu wakibebwa na maji sikukuwaga huko. Nilikuwaga hapa side ya Gilgil.
Mhm.
Sasa ndio mimi nikakaa, nikakaa, mimi nikasikia kuna watu walibebwa na maji. Juu my mom by the way alikuwa amenikasirisha sana.
Mhm.
Mimi sasa mimi ndio sana nilienda juu ya huruma ya watoto wetu. Si hata sana sana hata sio madhi yangu, huruma ya watoto.
Mm.
Sasa ndio sana mimi ndio huyo nikarudi Mai Mahiu. Kufika Mai Mahiu ni ukweli my mom nyumba penye wote walikuwa wamerent palikuwaga matope tupu. Haya, sasa hapo ndio my dad hata hapo hivi my mom Alifika, my brother alipoteaga hivyo, lakini my mom tulimpata na tukamzika.
Mhm.
Lakini hao wengine wote hakuna mwenye my mom na brother yangu wawili, hao ndio sijai waona mpaka wa leo hii.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi ilifika pahali tena nikasema ama tena nirudi Saudi Arabia? Hapana, nikaajiriwa kazi, nikaitiwa kazi hapa Nairobi.
Mhm.
Kuajiriwa kazi Nairobi, nikasema sasa hawa watoto wangu nitafanya nini? Nikaambiwa hapo penye unaenda juu ni mama mzee, unastahiliwa uende na watoto wako. Mimi nilifanya hivyo na nikaenda na watoto wangu.
Mhm.
Wakati nilienda na watoto wangu nikaanza kazi. Kuanza kazi, kuna nyumba ya huyo shosho aliniambia, juu alikuwa tajiri sana huyo shosho.
Mhm.
Kuna nyumba huyo shosho aliniambia, hii nyumba ni mimi nitakuwa najipanguzia na ni mimi nitakuwa nafanya kila kitu, hii nyumba usiai fungua.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Haya, mimi huyo shosho nikamwambia kama umesema nisiai fungua, mimi sitai fungua.
Mhm.
Mimi nilifanya kazi huko, nikafanya kazi, nikafanya kazi miaka 2.5. Nikielekea mwaka wa tatu, kijana huyu mtoto wangu wa kwanza, kumbe shosho alisahau kufunga nyumba hii yenye aliniambia nisiaifungua.
Mm.
Ndio kijana yangu sasa huyu wa kwanza akaenda kama ameingia kwa hiyo nyumba. Kuingia kwa hiyo nyumba alikuta hakukuwa na watoto hata moja,
Ulikuwa na watoto huko kwani? Mwenye aliingia ni nani ati?
ni mtoto wangu wa kwanza ndiye aliingiaga kwa hiyo nyumba.
Mm.
Sasa hapana, nilikuwa nimeajiriwa na watoto wangu kwa hiyo nyumba ya hiyo shosho.
Alikuwa amekuja kutembea? Oh, ulikuwa unaishi na watoto wako hapo?
E, nilikuwa naishi na watoto wangu.
Ah. Mhm.
Sasa shosho akasahau kufunga ile mlango. Wakati alisahau kufunga ile mlango, kijana wangu sijui kwenye alitoka na akakuja kama ameingia kwa hiyo nyumba.
Mhm.
Kuingia kwa hiyo nyumba alikuta kimchongo na akakuta hii kimchongo aka kadude ka kwa mwanaume hii kasusu ya wanaume ni kipicha kiko hapo, lakini aka kasusu kanafanya fanya hivi.
Mm. Mm. Ah.
Mtoto si akapiga nduru, kupiga nduru akashindwa ile ni nini.
Mhm.
Wakati sasa alipiga nduru, mimi nilikuwaga nje.
Mhm.
Shosho ndiye alikuwa wa kwanza kufungua kuja kusikiza hii nduru inapigiwa wapi.
Mm.
Shosho kusaidi alikuta huyo mtoto wangu ako hapo anaona na anaona aka kasusu ya mwanaume venye kanaimba.
Mm.
Shosho aliwekelea mtoto kofi pa na akamrudishilia mtoto akaanguka. Wakati sasa mtoto alianguka, mimi ndio sasa nilikimbia nikakuta mtoto wangu ako chini.
Mm.
Wakati na mimi nilienda kweli nikaona haka kasusu ka mwanaume kana tingika hivi.
Mhm.
Mimi sasa wakati niliona nilichukua mtoto, niliinama nikachukua mtoto wangu na nikamwambia kwa nini ulifungua huku? Sasa shosho juu ya makasiriko akaniambia siwataki tena, siwataki tena. Kumbe huyu haka kasusu ya mwanaume hii kido hiki kipicha kenye kilikuwa hapa kimeanza kulia. Mimi nikashindwa aje sasa, huyu na yeye shosho hivi ni kufanya nini?
Mm.
Mimi nikajifanya hakuna kenye niliona, mimi nikakaa. Wakati nilikaa shosho ndio nikasikia anabembeleza hii kitu, nikasikia hiyo kitu imeacha kulia. Wakati sasa iliacha kulia ikakuwa hii kimchongo inaenda inatumia shosho na inakuja inanitumia inatumia.
Sasa hii mchongo iko na shape ya mtu ama shape ya nini?
Iko na shape ya mwanaume na iko paka na aka kadudu.
Mm. Mhm. Na kako hai.
Sasa aka kako hai, kalikuwa hai kanafanya fanya hivi.
Mhm.
Sasa ikaanza kuwa kumbe mimi saidi yangu mimi juu ndio sasa kakaanzaga kufanya, kanaenda kwa shosho kananitumia, kanaenda kanatoka kwa shosho kananitumia. Sasa eh,
Kukutumia inamaanisha kulala na wewe. Na sasa kama inalala na wewe, ina move hii kitu ama ni yako ka kitu kana move?
kulala na mimi. Si ati move.
Mm.
Mimi mwenyewe kwa macho yangu nilikuwa naona hii ni mchongo na hii kuwa mchongo ilikuwa vitu zake.
Mm.
Eh, sasa mimi ndio sasa kuna mama alikujaga hapo kwa geti munabii.
Mhm. Okay.
Akaombaga akaombaga akaomba akaomba akashautigi na nguvu. Huyo mama hakuwa Akanishautia na nguvu jina yangu, nikatoka nje.
Mhm.
Kutoka nje nikafungua geti juu hiki kigeti kilikuwa hiki kia kusukuma hivi. Nikatoka, akaniambia, wewe unajua huku unakaa wapi? Mtoto wako atakuja kukuliwa mmoja kwa mmoja. Hicho kitu yenye unaonaga ni kimchongo, si mchongo.
Mm.
Hiyo kitu inakuwaga mfano wake ni wa nyau, ni wa PUC.
Mm.
Unastahili ufanye hivi utoke, heri utembee miguu.
Mhm.
Mimi nikaona huyu mama ni kama ananiambia ukweli, ni kama aniambii ukweli. Sasa mimi nilifanyaga makosa, nikaenda nikachukua pesa ya huyu mama nipotee nayo. Juu hakuwa ananipatia, hakuwa hajai nilipa mshahara yangu na nimekaa huko.
Mhm.
Sasa nilichukua hizi, niliendaga nikachukua pesa nikatoka nazo.
Mhm.
Kutoka nazo mimi ninaona nimeshaenda, lakini kuangalia niko tu kwa hiyo boma.
Mhm.
Nikienda na watoto niko kwa hiyo boma.
Mhm.
Nikasema ama tena nirudishe hizi pesa hapa. Nikasema hapana. Tena roho ingine ikaniambia rudisha hizo pesa ndio utapata njia. Nikienda hivi, nikienda kama sasa nimerudisha pesa, kusema tu ni kuenda tu hivi kidogo, nikakuta hapana, bado tu niko kwa hii compound.
Mhm.
Mpaka huyo madhe akakuja akaniuliza aje, unaenda wapi? Unaenda wapi? Na mtoto wako wa kwanza si ni yeye aliona ile vitu yenye aliona, huyo ndiye anakuwa wa kwanza kumkula.
Mhm. Mhm.
Mi nikashindwa sasa tena kunaenda aje tena. Mimi nikakaa huyo tu tena, huyo nabii huyo mwenye alikuwaga ndiye tena alinikujiaga tena kwa ndoto, akaniambia amuka sasa na uende.
Mhm.
Nikashindwa anasema aje tena. Nikaamuka usiku. Kuamuka usiku nikakuta aka kamchongo ndio kanajaribu kusimamisha nguvu yake ndio isimame, ndio kaniingililie.
Mm. Mm.
Mimi sasa ilifikaka pahali nikasema hapana, mimi hii kazi sitaki na sitaki na sitaki. Nikaambiaga huyo shosho, huyo shosho akaniambia wacha tu nikuruhusu uende na usiwahi toa hii siri nje, hii siri ni yangu na wewe.
Mhm.
Nikamwambia sawa. Alinipea tu fare ya kuenda kutoka hapo mpaka kurudi, mpaka hata sikufikaga hata hapa Gilgil.
Mhm.
Mimi ndio huyo tena na watoto wangu tena nikurudi, ninarudia nani? Na wazazi wangu wameshabebwa na maji, ni mimi sasa nianze maisha kustruggle peke yangu. Sasa mimi wakati nilifikaga juu sikufikaga Gilgil, nikaombaga paka lift nikafika hapo Gilgil, nikajiongea kwa huyo dereva. Huyo dereva akaniambia itabidi nikupatie pesa uende urenti nyumba, na hivyo ndivyo aliniambia nilifanya.
Mm.
Sasa ile maisha ya kukua, maisha imekuwa ngumu. Ukienda tu kwa mtu unaona ni kama unaona mauzauza. Ilifika sasa pahali nikawaambia watoto wangu kenye itafanya tuendage tunaomba kibarua tu ya kurudi, lakini ya kulala mimi staki. Mimi sasa tulikaa tukakaa na watoto wangu, tunaenda vibarua, tunaenda vibarua, tunarudi na lakini siri ya ule madhe sijaitoa. Sasa ilifikaka pahali nikasema hapana, wacha niende kwa kanisa, niende niambie watu venye kulienda na at least. Sasa nikaamuaga kuenda kwa church tukiwa na hao watoto wangu. Wakati tulikuwa tunaenda kwa church, nikapataga pusi, pusi ilikuwanga smart sana, ilikuwanga before sijafika kwa church, nikiwa kwa barabara ndio sasa nikakutanaga na pusi, kalikuwaga kasmart alafu tena kalikuwaga kadogo.
Kwa church. Mhm. Mhm. Mhm.
Mtoto wangu akasema, mam, tubebe haka juu kwetu kuna panya. Nikamwambia tunaenda aje nayo church? Akaniambia turudi tupeleke kwanza pusi alafu tena tuende church. Sasa sisi tukachukua ile pusi na tukaenda nayo, kuenda nayo tukakafungiaga tukaingisha kwa nyumba.
Mhm.
Nikaambia watoto, ah, hata hakuna haja mimi niende church saa hii nasikia nimechoka. Watoto wakasema hata sisi wacha tuende tukacheze mpira, na wakaenda kucheza hivyo mpira. Wakati walienda kucheza mpira, haya sisi nikaenda nikanunua kamaziwa nikupika chai na nikagawia haka kapusi.
Mhm.
Kapusi kananiangalia tu kanashinda kakilia ng'au ng'au. Sasa usiku ndio sasa nikaambiaga kijana, leteni hiyo pusi tuipee hii maziwa yake yenye hii kukula.
Kuenda kuangalia pusi, hakuna pusi, hatuioni pusi kwa nyumba. Tukasema "Ah, maybe labda imeenda kwa jirani." Sasa usiku wa manane pusi ile ikageuka ikakuwa ule shosho mwenye tulikuwa tunafanyia kazi.
Au.
Sasa wakati ile pusi iligeuka, wacha itupige, wacha itupige, inatupiga mimi na first born, tunapiga nduru.
Sahii ni ule nyanya sasa.
Tunapiga nduru, tunapiga nduru. Majirani maneiba wakikuja wanatuuliza ni nini, tunawaambia muoni venye tunachapwa, na ni ukweli tunachapwa, kama ni kitu tunawekelewa hivi hapa panafura hivi. Hawa wakasema hapana, wewe nyinyi labda nyinyi hamjielewi. Wakaona ni kama ile mchezo, kitu inatugonga kutugonga, na asubuhi inageuka inakuwa pusi. Mimi nilisemaga hapana, na ujue ilikuwa inatupiga ikiniambiaga aje, nirudishe penye ulinitoa, nirudishe penye ulinitoa saa hii saa hii, sio kesho asubuhi, saa hii saa hii. Sasa mi nikashindwa aje ati saa hii saa hii tena, na ni usiku wa manane, nitaenda aje nje? Wacha ikaanza kutunyorosa ikatunyorosa, asubuhi ikifika ni pusi. Sasa mimi nikasema, nikaambia watoto, chukueni hii pusi muende muirushe penye mliiokota. Ikirushwa penye iliokotwa inarudi tu hapo. Usiku ikifika ndio hii inakuwa tu ule shosho. Ai, mimi nikasemaga hapana, hii nayo labda watu wa broti sasa wakaniambia wacha tukuitie pasta. Pasta si akakuja, pasta kukuja, pasta anagongwa, anagongwa hata before
Na hii paka.
Sasa pasta akuomba juu pasta yeye anakuja mchana, ni pusi wanang'eng'ana nayo. Pusi inatoa macho ingine, inakuwa macho inakuwa kama ya yellow. Pusi inang'ang'ana inang'ang'ana, hakuna pasta anatoroka. Haya, pasta mmoja ndiye alikujaga ati sasa ndiye yeye anang'ang'ana nayo anang'ang'ana nayo. Pasta huyo akashindwa. Sasa saa ile pasta alishindwa, pusi huyo shosho aliniambia, ndio pasta saa ile alitoka, ndio shosho ikageuka ikakuwa shosho, akaniambia mimi uniwezi, utaniweza wakati mwenye utanipatia mtoto wako. Nikamwambia hakuna haja nikupatie mtoto na mimi ongali ni maskini, ni maskini. Shosho akakuwa tu wa kunitesa kunitesa kila saa kila saa kila saa. Sasa mi nikashindwa aje, ai, na yeo hii pusi inageuka geuka aje? Haya, mimi nikawachana nayo. Sasa wakati niliwachana nayo, nikasema aje, hii pusi kenye nitafanya, nitaiweka kwa gunia na niipige, nikiipiga ifanye nini, ikufe kama itakufa. Ha, ati sasa akasema aje, ati unataka kuniua, basi wewe niweke kwa gunia unipige.
Venye watu hupiga pusi kwa gunia.
Eh. Akasa, unajua vile iliniambia, mimi huwezi niua, mimi niko na mioyo saba na huwezi niua, hata ufanye nini, hata uniweke kwa moto nitachomeka na nikufe, lakini nitakukujia tu Mimi nikaona tu kama ah, huyu hii nayo inanipima.
Usi.
Sasa ndio sasa nikasema hapana, hii nitaiweka kwa gunia niende niitupe katikati ya kanisa kuliko kuiua. Sasa mimi ndivyo tu nilifanyaga, nikaenda nikaiweka kwa gunia, kuweka kwa gunia, ndio huyo mimi nikaipelekaga kwa mlango ya church. Kuipeleka kwa mlango ya church, kusema ni kufika kwa brot, ndio hii imeshafika mbele yangu. Inaniambia ati inaniambia aje, si nilikuambia aje, si nilikuambia mimi huwezi nihepa. Mimi nikawaambia ni sawa, kama mimi siwezi kuhepa, mi nitahama kwa hii nyumba niende nyumba ingine. Ati sasa nasema ati nimehama, sasa hii itakuja. Kumbe shaitani tu ni shaitani. Ha, ndio akaniambia aje, huyo shosho akaniambia, si uliona, ati si uliona kadudu ka mtu wangu huyo ndio lazima ufanye. Ati kwa nini Ati kwa nini uliona kadudu ya mtu wangu?
Mungu anisamee.
Sasa mimi nashindwa aje, kadudu tena ni nini? Ati kwani wewe ati alafu tena inaniambia unasema ati hujaona kadudu na uliona mtoto wako, si ndiye alikuwa wa kwanza kuona kadudu yangu ya mtu wangu. Haya, sasa before tena nirudishe memory kadudu ni nini tena, ai, nikaona hapana, huyu hata yeye ni kama ananipima.
Akaniambia sasa kukupiga sikupigi tena, lakini na wewe utajionea maajabu. Nikamwambia ni sawa. Sasa wakati sasa nilimwambia ni sawa, yani mimi mwenyewe nilijiambia na roho yangu ni sawa, ni sawa, acha ifanye venye itafanya.
Mhm.
Haya, sasa ndio nikaambia huyu kijana wangu nikamwambia aje, sasa wewe na wewe tuliokota hiki kipusi kia nini kenye kinasema tuliona kadudu ya mtu wake.
Mhm.
Sasa huyu kijana wangu ananiambia mimi hata sitaki kuongea, sitaki kuongea mamu, juu ona venye mimi miguu yangu inatosha. Ni kweli alikuwa amepigwa miguu kwa imefura aje.
Ilikuwa yani mkipigwa mnaamka mmefura kabisa.
Si ndio, mpaka watu wa rent, mpaka watu wa rent wananiambia, watu wa brot wananiambia aje, kwani uko aje?
Mhm. Mhm.
Hii ni hizo huko sasa, hiyo imegongwa mpaka macho imeturn red.
Mhm.
Hai, nawaambia hapana, mimi jana nilinyoroshwa na hakuna mwenye ananinyorosa.
Mhm.
Mama mwingine akaniambia, wewe subiri utajionea matokeo. Wewe usipoharakisha kuenda kanisa, shauri ni yako. Nikamwambia ni sawa.
Mhm.
Sasa mimi nikasema na hii Jumapili basi sifiki haraka niende kwa kanisa. Yeah, naenda kwa kanisa nao pasta nao hawana nguvu.
Mhm.
Pasta wanapigwa kama yaani walikuwa wanagongo vita ingine, watu wanatoroka kwa kanisa.
Mhm.
Sasa mimi nikasema hapana, hii lazima sasa niepukane nayo.
Mhm.
Haya, mimi sasa nikaanza kuibembeleza, nikaiambia ni ukweli niliona kadudu, lakini tumeomba msamaha mimi na mtoto yangu.
Aha.
Akaniambia maneno ni mawili. Nikamuuliza sasa maneno ni mawili magani na magani? Kitu ya kwanza unipatie huyu mtoto wako. Nikamwambia naye mtoto hapana.
Mhm.
Haya, akaniambia kama unipei mtoto ukubali niwe naenda na wewe kila siku kila siku
Mhm.
kila siku. Nikamwambia sasa hiyo nayo sasa hiyo si ni mbaya? Ati hapana, ni mimi nimesema. Ni mimi nikamwambia aje, wewe kwanza shosho unasaidia kwanza, huo umenilipa pesa yangu juu pesa yangu kitu ya kwanza ulininyang'anya na ndio ingesha kulisi ungeshachukua hiyo ndio ikulipe.
Mhm.
Shosho hataki maneno yangu, shosho amevura aje. Sasa mimi ilifikaga pahali nikasema hapana. Mimi niliokolewa na mnabii mwingine sijuagi alikuwa amekuja kutoka wapi.
Mm.
Alikuja kama amevaa kama kanzu zake kama hii kitambaa hii red tupu mpaka mishipi.
Mhm. Mhm.
Ndio akakuja akaomba, akaita huyo shosho kwenye alikuwa akamuita akamuita.
Alikuwa ametoka kwa ile kanisa ama?
Hapana, huyo mnabii hakuwa ametoka kwa kanisa, ni hao wenye wanaenda wakihubiriki kwa barabara.
Mm. Ah.
Sasa alikuwa amevaa kanzu. Sasa hiyo siku alikuwa ametumwa kwangu na alikuwa amevaa kanzu kama hii mpaka kitambaa yenye alikuwa nayo juu alikuwa mokorino ni mzee, alikuwa na kanzu, na kitambaa inakaa hii mpaka mishipi.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa ndio akakujaga ni kuomba ni kuomba, anaita ule shosho kwenye yako shosho, acha akuje. Sasa alikujaga kama amefura, unajua aliangukaga kama kile kimchongo kenye tuliona kasusu kiliangukaga chuch kama kimchongo ikio, alafu tena kikasimama kikafanya hivi.
Mm.
Sasa mimi nikashindwa je, na hii si yenye nilikuwa nimeona kasusu, watu ikajigongesha chini, ikakuja huyo shosho, kukuja huyo shosho, shosho amekuja amefura, kwa nini umeniita?
Mhm.
Kwa nini umeniita? Na bado nilikuwa nataka kutumia huyu na ndio na ndio anakuwaga mzuri.
Mhm. Mhm.
Sasa akaombewa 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 akaondoka.
Mhm.
Wakati aliondoka, si shosho nikadhania ameniacha sasa.
Kwa hivyo haikuwa ule huyu shosho alikuwa anabadilika vitu tatu,
Shosho alikuwa anabadilika kubadilika, mara ni pusi, mara ni mchongo.
mara ni ile mchongo.
Unaona sasa akikuja alikuwaga huyo mchongo.
Aha.
Wakati aliitwa na huyo mnabii wa Mungu alikujaga akiwa mfano kama ya huyo mchongo yenye nilionaga huko kwake.
Mhm.
Sasa mimi naambia pasta, pasta, ona venye nimepigwa huku, ona venye nimepigwa huku, mpaka ona hii maalama, mpaka ona hii mgongo yangu, ona na yeye mtoto yangu anasema hata mimi, ona venye miguu yangu imefura.
Mhm.
Sasa akasema hapana, nitawaombea huyo mnabii. Au hata atuombee. Akakuja kwangu akamwaga chumvi, akamwaga chumvi, akamwaga kila ukuta, kila ukuta kona, mpaka kwa mattress, mpaka chini ya mattress, ikamwagako hivyo maji ya chumvi. We, Wacha nikuambie sasa. Sasa mimi nikasema maisha sasa imekuwa nywee. Sasa mimi sasa nikakaa kama miaka 2.5. Sasa nikaanza kutoa venye mtu anakutaka mumeanza kuongea kama ni kwa devil worship, kwa mtu mwenye amewatumikia. Mimi nikaanza kuongea kuhusu huyo mama venye yote amenipitia, na nikaongea kuhusu huko Saudi venye yote nimepitia. Kulikujaga sasa kijana akasimama, tulikuwa tumelala kwa nyasi, akasimama nyuma, alikuwaga kijana, alikuwaga msmart sana, akakuja simama nyuma yetu akatusalimia. Kutusalimia akatuambia habari yenyu, tukamwambia mzuri sana. Kwa nini mnapendaga kukaa pahali mnachengenya watu? Tukamwambia hapana, sisi hakuna mtu mwenye tumechengenya. Akatuambia nyinyi wachani hiyo maneno, katikati yenyu nani anataka pesa? Mimi nilikuwa wa kwanza kusema mimi ni mimi nataka pesa, mimi ni mimi nataka pesa. Akaniambia aje, unataka pesa kivipi? Kwani umechokea? Nikamwambia si ni wewe umesema ati nani anataka pesa? Sawa, unataka pesa ngapi? Nikamwambia nipatie kwanza 5,000 ndio nione kama wewe ni wa ukweli. Si akafanyaga hivi, akafanya hivi, pesa ndio hizi. Kweli mimi nikaona ndio zile pesa. We, nikakimbiliaga aje nikazichukua. Na yeye huyu best yangu akasema aje, wewe hii pesa yenye umechukua sio mzuri, zirudishe. Nikamwambia kijana mmoja kama huyu msmart hivi anaweza kuwa ni wa uongo. Mi nikaambia huyo kijana chukua pesa yako. Huyo kijana akaniambia ukichukua ustahiliwi kurudisha. Nikamwambia ni sawa. Mimi nikaenda duka nikanunua shopping na nikalipa rent ya wenyewe. Wacha nikwambie. Sasa hiyo sasa nikakaa nikaanza kusikia ulichukua pesa yetu, unataka pesa ngapi nikuongezee? Sasa mimi nashindwa ni ndoto niko ama ni nini? Ndio sasa akaniambia hapana. Akakujaga life life usiku akaniambia na pesa yenye ulinipea ulichukua zangu, nataka kukuongezea zingine. Nikamwambia unaniongezea pesa ngapi? Ati ni wewe nipatie pesa mingi. Nikamwambia, akaniambia ni sawa, unataka kama ngapi? Akaniambia na pesa yangu nikikupea hairudishagwi na mazao ama irudishagwi ikiwa kama pesa.
Pesa.
Nikamuuliza unataka kama nini? Hapana, maybe labda ubebe mimba nikuje niinyekue ikiwa changa, ama unipee mtoto wako nimuingishe kwa Illuminati. Sasa mimi nikamwambia aje, we sasa tena we umeanza kusema maneno ya Illuminati kwa nini? Akaniambia hivyo ndivyo kuko. Mi nikaona kama ni ile mchezo, nikamwambia pesa yako sitaki na 5,000 yako ukujie.
Ukujie.
Akasema ni sawa, haina shida. Mimi nikamwambia lakini maneno ya hiyo kusema maneno ya Illuminati mimi sitaki. Mimi tena ndio huyo kijana akaniambia kawekelea basi pesa yangu yote hapa. Nikamwambia mimi sina pesa, saa hii ni usiku na sina 5,000, nitakutafutia kesho asubuhi. Sasa ndio sasa nilimwambia, aliniambia ni sawa, mimi pesa sitaki. Nikamwambia kama hutaki pesa huku kwangu usiai kuja. Mimi nikaona ni ile mchezo. Mimi nikiwa kama nimeenda kibarua nikakutana na nikapigia kwa simu nikaambiwa hapana, mtoto wako alikuwa ameomba baiskeli aendeshe na akawachwa akiendesha, lakini gari sijui kwenye ilitoka ikakuja ikapita na yeye. Sasa mimi nikakimbia tena, ni ukweli kwenye nilienda, watu wakasema hapana, mtoto amegongewa hapa, na hao wengine wanasema hapana, huyu hajagongewa hapa juu hapa hakuna damu, labda aligongewa pale penye aligongewa, hakuna mwenye aliona damu ilikuwa wapi. Haya, sasa mimi nikashindwa aje. Sasa mimi nikufika hapo, watu wenye tulikuwa nao kibarua ndio hao wananishikilia, wananiambia ako wapi mtoto? Wati alimeshapelekwa hospitali. Hospitali gani? Ndio hao sisi ni kwenda huko kwa hospitali. Kufika huko hapana, ati hayuko huko, ako pahali fulani. Kufika huko tena hakuna tena, ni kurudi kwenye tulitangulia. Ndio sasa tukaambiwa hakuna haja nishinde nikiwazururisha mama, endeni huko ndio mwili ya mtoto yenyu wa hako. Mi nikasema hey, kwani kunaendaga aje? Dunia inakujaga inageuka mtu hivyo.
Sasa ndio sasa ikafika pahali sasa ndio hiyo maombolezi ikafika, aliendaa hivyo ndio hiyo maombolezi.
Kwa hivyo sasa mtoto ni hivyo ameenda. Kumaanisha bado huyu mtu ulipata akakupatia pesa ni yule shosho.
Ni shosho, ni shosho ndi ni hata wa leo hii ninasema ni huyo shosho.
Mm.
Sasa mimi ndio huyo maombolezi kuziku, maombolezi ikafanywa, tukaenda pale hivyo tukazika mtoto kwa kaburi, tukarudi, nikaendelea na maisha. Kuendelea na maisha kaa nimekaa miezi kama 6, shosho ndio huyo akasema, umeona nimeanza kuchukua moja kwa moja, hata wewe ninakuchukua.
Mhm. Mm.
Ai, kumbe sasa ndio nikagundua kumbe shosho ndio amenikulia hivi mtoto.
Mhm.
Wacha sasa tena niende kwa mnabii mwingine. Kwenda kwa mnabii, mnabii wanapigwa wanapotea. Sasa mimi nikashindwa ni wapi nitatangulia. Ndio sasa nilienda kwa kanisa ingine hapo hivyo, akaniambia wewe, tunataka tukuombee. Wakaniambia kaa chini, nikaenda nikakaa chini, endea watoto wako wote. Nikakaa na watoto wangu wote hapo chini. Akaniambia wacha ni wakaakishaga makado ya ile, wakaakishaga kado ya white, kado ya red, kado ya blue, kado ya black. Sasa ni maombi, ni maombi na ni maombi. Wakaomba, wakaomba, wakafanya nini, kafika pahali wakasema mavitu zenyu zimeshaisha.
Ishi. Mhm.
Sasa ndio hao sisi sasa ni kurudi nyumbani. Wa! Kurudi tu hivyo nyumbani nikasikiaga aje pia rafiki yangu ndio huyo amegongwa na baiskeli na yeye ndio huyo amesha kufa juu alikuwa amenipeleka hiyo maombi.
Mhm.
Ai, nikaanza kusema hapana, huku ni kunoma sasa. Hata heri tena nitoke huku Gilgil sasa nirudi tena Mai Mahiu.
Mhm.
Sasa nikakaa huko Mai Mahiu, nikakaa nikarudigi Mai Mahiu na nikaanzaga maisha huko. Sasa hapa kwa leo hii hivyo ndivyo kulikuwaga.
We umepigana, umeona shetani macho kwa macho.
Shetani na macho, shetani na macho. Sasa saa hii ndio sasa ndio sasa ikafikaga pahali huyo shosho sasa mimi nimehama na nikakuja huku nikarudi huku Mai Mahiu, nikaenda makanisa nikaombewa, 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 nikaambiwa sasa ameniachana. Kuniachana hivi akaniambia nikaambiwa kenye utafanya huwa unamwaga maji kwako kwa nyumba na uachage maneno ya kukuwa na stress.
Mhm.
Sasa ndio huyo sasa mimi sasa ndio nika hiyo maneno sasa ikaishara hivyo. Sasa huyu agent mwenye alikuwa ananipeleka huko Saudi Arabia akaniuliza aje, unaweza tena enda kazi pahali pengine? Nikamwambia mimi huko siwezi enda juu kitu ya kwanza nikanyonywa na katoto kalikuwa kila siku kanafuruta huku chini mpaka unashangaa na mzee ndio huyo, alafu tena kukaa ndio huyo akanidanganya ati anadanganyana mimi simpei chakula tena, ndio huyo shosho ndio huyo.
Mm. Mzee akalala na wewe. Mm. Mm.
Yaani mimi maneno yenye yote nimepitia ni ngumu sana.
We.
Ah.
Lakini sasa after ile maombi vitu zilirudi sawa.
Sasa vitu zilirudi sawa, zilirudi sawa kabisa.
Mhm. Maisha inaendelea tu sawa.
Maisha inaendelea tu sawa. Mimi mpaka nikiwa huko Gilgil ulikuwa unawekelea ndio hii chakula umewekelea ni ugali umewekelea, ati sasa umeenda kuweka unga unakuta maji hakuna, sufuria iko empty na iko chini.
Mhm. Mm.
Kama umelala kwa kitanda, uyuko kwa kitanda, umewekwa chini ama hapo nje, na ni usiku mnakuta nyinyi wote venye wote mnalala. Kama unalala na kamisi, mnakuta na watoto wako hapo nje mmelala na kamisi
We, we, pole.
bila kujifunika. Kumbe ukisikia kukiambia kuna shetani msiaipinga, mi najuaga kunayo na kuna kuanga juu shetani nayo anajua kutesa mtu.
Mm. Mhm. Mhm.
Mara nilikuwa nasikia usiku tuna nyongo, yaani kama huyu mtoto wangu alikuwa ananyongwa ananyongwa ananyongwa, anapiga nduru sauti itoki, wewe unasema labda mtoto anajifanya, kumbe ni kunyongwa. Asubuhi mkiamka alama ziko huku
We.
Alama ziko huku. Sasa hiyo kitu ikakujaga ikanipiga kunipiga mpaka maisha ikakuwa ngumu. Ndio sasa naona sasa nayo hivi Mai Mahiu nayo mama, maisha ni ngumu, kuko hivyo eh.
Mm. We, pole, maisha imekupiga, lakini yote tunashukuru Mungu uko hai, kwa sababu hiyo ndio kitu muhimu.
Eh. Mm.
Kwa yote umejifunza nini?
Mimi kaa kuna kitu yenye nimejifunza, Ni watu hata kama ni kuajiriwa kwa maboma tunakuwa makini. Wakati unaambiwa usifungue nyumba pahali fulani, hebu jiulize mara mbili, kwa nini nimeambiwa nisifungue hii nyumba?
Tuombe tu Mungu kwa kila mahali mtu anaenda kufanya kazi, Mungu tu amuongoze, maana haujui hizi nyumba ama watu wanaabudu nini, unaona? So asanti sana kwa kuongea, at least itafunza mtu waache kimbelembele wakienda huko kwenye wanafanya kazi. Na sasa unakuanga kazi?
Sinaga kazi.
So kwa mtu yoyote anataka kukufikia anaweza kufikiaje?
Anaweza nifikia, niko na simu, niko na katururu.
Namba yako?
Namba yangu natumiaga Airtel. Inaanzaga 0786 540 596.
Okay. Sawa sawa, vitu zitakuwa sawa na Mungu pia aendelee kukuprotect, maana shetani naye huwa anapiga mtu tu like right, left and center, na uendelee kumwamini Mungu juu mahali amekutoa ni mbali sana. Sawa, shukran sana na ubarikiwe.
Asante.